Neno la Mungu katika kitabu kile cha Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, hivyo mtafuteni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo Yesu alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote, kutamani kama iwastahilivyo watakatifu, kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo hayampendezi, bali afadhali kumshukuru. Mstari wa 5 unamaliza kwa kusema, maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linatueleza bayana kwa habari ya maisha ya Mkristo, kama wewe ulivyo Mkristo na mimi nilivyo Mkristo. Hata kama bado hujampokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, wakati wa kubarika ni sasa. Neno la Mungu linatuhimiza sana kwa habari ya jinsi tunavyoenenda, ya kwamba maisha yetu yaaksi yule tunayemwabudu. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikupelekea wewe ukaendelea kuwa hivyo ulivyo, lakini mwisho wa siku isikufae kitu. Kama umekwisha kumpokea Kristo Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, tunahitaji kuona mabadiliko ndani yako, na ndicho ambacho Mungu anakitazamia kukiona ndani yako. Usiendelee kuwa yule yule kila siku. Kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako ni moja, lakini unaendeleaje hadi sasa hivi ni jambo lingine. Si vizuri sana kuridhika na hali ya kwamba umpokea Kristo Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini unaendeleaje? Unaweza ukafanya tathmini ndani yako ukaona unavyoendelea mpaka sasa hivi, pamoja na kwamba unaitwa Mkristo. Neno la Mungu linasema kwamba tuenende katika upendo. Nikikuuliza kwamba unampenda Mungu kweli, utasema ndio. Lakini matendo yako yanaashiria uungu wa Mungu ndani yako? Hilo lazima ulitazame. Na unapoitazama hilo kwa uaminifu wa Mungu mwenyewe, utaweza kumlingana Bwana. Nini ninachotaka kukwambia mwana wa Mungu unanisikiliza sasa hivi na wakati huu ni kwamba usilizike na hali yako baada ya kumpokea Kristo Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako ukakaa. Tafuta kuongezeka. Tafuta kuongezeka, lakini zaidi sana maisha yako yafananie na Kristo Yesu. Tunakujua kwamba wewe ni Mkristo, tunaelewa. Majirani zako pengine wanafahamu, na ni vizuri sana kujitambulisha popote ulipo, ijulikane kweli kwamba wewe una ukiri uchaji wa Mungu. Hata kama wanakufahamu, lakini je, ni kweli ndivyo ulivyo?